Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, na tumefika katika sehemu ambayo Al-Qadhi Iyadhi rahmatullah alayhi ameeleza ama anaeleza uzuri wa akhlaqi yake. Hatozitaja zile akhlaq, yani atataja tu hadithi ambazo zaashiria kuwa akhlaqi yake ilikuwa nzuri, kisha baadaye atataja kila tabia kivyake. Kwa hivyo hapa ni kama atataja tu kwa jumla kuwa Bwana Mtume alikuwa na akhlaqi bora, kisha atataja hadithi kadhaa, aya kadhaa na hadithi kadhaa, kisha baadaye atakuja sasa atataja baadhi ya hizi akhlaqi ama baadhi ya hizi tabia nzuri kivyake. Asema Al-Qadhi Iyadhi akianza na aya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa na akhlaqi bora zaidi, alikuwa na akhlaqi bora zaidi, na bora za akhlaqi zinafikia kwake. Yani haiwezekani kuwa na akhlaqi njema isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameizidi hiyo akhlaqi. Subhanallah. Yani utapata akhlaq ambayo inahitajika kwa wingi, yeye anayo kwa wingi zaidi. Akhlaq ambayo inahitajika kwa kidogo, basi yeye hana kabisa. Na akhlaqi ambayo yataka kuwe na kati na kati, basi yeye ndo na kati na kati zaidi. Yani utasema balance yake imekamilika. Kisha akataja aya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Ya salam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika wewe uko juu ya akhlaqi adhimu, uko juu ya akhlaqi adhimu, uko juu ya akhlaqi bora. Na hapa maulama wasema manake uko juu, yani una akhlaqi njema. Lakini baadhi ya maulama wamekuja wakaifasiri wakasema la, yani ile akhlaqi njema inayojulikana yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameizidi, yuko juu yake. Ya salam. Na tafsiri inaendana na makamu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa hakuna tabia yoyote nzuri ambayo tuijua sisi isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezidi. Yule ambaye wamuona ana tabia nzuri, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemzidi. Na hii ni kwa shahada ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Asema wa innaka la ala khuluqin adhim. Subhanallah. Kisha imepokewa Muslim amepokea, na Imam al-Baihaqi pia amepokea kutoka kwa Sayyidatuna Aisha. Asema Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipoulizwa kuhusu akhlaq za Bwana Mtume akasema kana khuluquhu al-Quran sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana khuluquhu al-Quran. Ya salam. Ilikuwa tabia yake, alipoulizwa ni ipi tabia ya Bwana Mtume, ilikuwa vipi tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu al-Quran, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Yani ni kama Qur'ani inatembea. Sehemu yoyote ambayo mtu anafaa kuwa na subra, ana subra. Sehemu yoyote mtu anafaa kukasirika, anakasirika. Sehemu yoyote kulingana na ile itwaje maamrisho ya nini ya Qur'ani. Sehemu yoyote anahitaji kuswali, anafaa kuswali, anaswali. Anahitaji kutoa kitu, anatoa. Anahitaji kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, ananyenyekea. Anahitaji kupiga, anapiga. Sehemu yoyote ama maamrisho yoyote yaliyo katika Qur'ani ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anayesimamisha. Katika baadhi ya riwaya Sayyidatuna Aisha anaendelea kusema, anasema yarda biridhahu wa yaskhatu bisakhatihi. Anasema yeye Bwana Mtume alikuwa akiridhia kwa kuridhia kwa Qur'ani. Yani maana yake anaenda sawa sawa na yale maridhia ya Qur'ani. Qur'ani imetaka hivi, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameliridhia. Kisha wayaskhatu bisakhatihi, na alikuwa akikasirika kwa kukasirika kwa Qur'ani. Yani maana yake kukitokea jambo lolote ambalo lina harifu yaliyomo kwenye Qur'ani, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hilo pia linafanya nini? Linamkasirisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ilikuwa akhlaqi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amepokea Saidina Anas, Al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim pia wametaja hadithi hii, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ahsana an-nasi khuluqa. Ya salam.
Alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndiyo mbora wa watu katika akhlaqi, katika tabia njema. Sijaona mimi mtu aliona tabia nzuri kama bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi tuko katika zama ambazo tunajiita ni Waislamu, tunajiita kuwa tumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mtu ukimuuliza wewe vipi tabia yako, je, kweli tuna tabia nzuri? Mbona hakuna mtu anaweza kuja akajivunia akasema mashallah fulani ana tabia nzuri? Huyu ndo mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa na tabia bora zaidi. Utaona wengine wanaringa kwa elimu, wengine wanaringa kwa pesa, wengine wanaringa kwa kadhaa, wengine wanaringa kwa kadhaa, wengine wanaringa kwa kadhaa, ama wanasifika kwa haya yote. Lakini nani anayesifiwa kwa akhlaqi? Na akhlaqi ya kisawa sawa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ndio mbora wa watu kiakhlaqi, kitabia. Kisha asema waqala sallallahu alaihi wa sallam, na bwana Mtume pia amesema katika hadithi maarufu al-Imam Ahmad ameipokea na pia al-Imam al-Bukhari, lakini sio katika Sahihi al-Bukhari, amepokea katika kitabu kingine chaitwa Al-Adab al-Mufrad. Na pia al-Imam al-Hakim ameitaja hadithi, asema bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaqi, mimi nimetumilizwa, sio nifundishe tu, la, sio nifundishe tu, sema liutammima, nitimize makarim al-akhlaqi, zile akhlaqi njema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa azitimize zile akhlaqi nzuri, zile tabia nzuri ametumilizwa azitimize. Yani manake sehemu yoyote ambapo kuna upungufu, basi Bwana Mtume alikuwa akija akifundisha hivi ndio ukamilifu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na alikuwa akifundisha kwa maneno na pia akifundisha kwa nini? Kwa vitendo. Na ndio maana maswahaba angalia namna wanavyomsifu. Na itakuja inshallah kila akhlaqi utaona, oh, Bwana Mtume hapa subra yake ilikuwa vipi? Upole wake ulikuwa vipi? Namna alivyokuwa akiingiliana na watoto, namna alivyokuwa akiingiliana na wanawake, namna alivyokuwa akiingiliana na wazee, namna alivyokuwa akiingiliana na wenzake, namna alivyokuwa akiingiliana na maadui. Yani alikuwa maarufu adabu zake ama sifa, tabia zake ni tabia nzuri kama tutakavyoona kila tabia kivyake, lakini hapa kama tulivyosema ameleta kwa nini kwa jumla. Na hii ndio ilikuwa ada yake ama tabia yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi kama Waislamu ni jambo ambalo twafaa kujiuliza, twafaa kulipigania, yani tuwe na akhlaqi njema. Wale waliotangulia, waliokuja miji kama hini, ama hata utasikia mji, yani nchi zile za Asia kule kama Indonesia, Singapore kule, utasikia kuwa watu wamesilimu mamilioni kwa mamilioni. Kwa sababu ya nini? Akhlaqi njema tu. Hata huku kwetu miji mingi watu wamesilimu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhlaqi njema tu. Zamani utasikia alikuja shekhe fulani bwana huku, alikuwa yeye peke yake Muislamu, lakini akifanya jambo kadhaa, akifanya jambo kadhaa, akifanya jambo kadhaa kwa akhlaqi, kwa akhlaqi. Iko wapi hiyo akhlaqi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, visa ni vingi, vitakuja pole pole, hadithi zitakuja pole pole, kila akhlaqi kama tulivyosema kivyake, lakini kwa jumla hakuna alokuwa akimshinda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa akhlaqi. Kwa hiyo tutaona sisi kama Waislamu tuna jukumu pia, baada ya tushajua kuwa hakuna amshindaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika akhlaqi, basi hatufai kumchukua mtu mwingine kama kielelezo, kama kiigizo. Yeye Bwana Mtume ndio kiigizo chetu, hakuna mwingine. Yeye akituambia jambo kadhaa ni zuri, basi hilo jambo ni zuri. Akituambia jambo kadhaa ni baya, basi hilo jambo ni baya. Hata kama watakuja watu kando watuambie ah, bwana hili si zuri, haiwezekani iwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhlaqi yake si nzuri ama amekosea. Manake Mwenyezi Mungu ndo amemsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe ndio uko katika tabia, uko juu ya tabia nzuri, juu ya tabia adhim, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Inshallah tutakoma hapa, tutaendelea katika madarasa atakayokuja. Sasa ataingia atazungumzia baadhi ya sifa yeye Al-Qadhi Iyad inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.